Wameona katika muktadha wa kufikisha ujumbe kwa Tanzania, kauli ya no reform no election ilikuwa ya kwanza kuwapeleka Watanzania katika vurugu za Oktoba 29. Wito wangu, kama hii tume imeweka wazi hivyo, na Oktoba tunatiki, Oktoba tunatoka, hizi ni kauli mbiu za vyama vya siasa. Jeshi la polisi au vyombo vya ulinzi na usalama vichukue hatua kwa watu waliozungumza haya maneno ambayo tume imeainisha kwamba ni uchochezi.
Pendekeza kwa sababu jambo hili limejirudia kwa mara ya pili. 21 lilitokea Zanzibar 2001 na sasa limetokea 2026 kwa upande wa Tanzania bara. Vihakikishe kwamba wanawekwa hadharani waliohusika wote, ili iwe fundisho na onyo kwa kizazi kijacho, na wao wasiweze kutenda yale ambayo wazazi wao waliyatenda makosa hayo. Wabainishwe hadharani, wawekwe mbele ya vyombo vya sheria, na sheria itoe haki dhidi yao. Haki huwa ziko mbili za msingi kabisa. Kuna haki ya kutiwa hatiani na kufungwa, lakini kuna haki ya kuachiwa kuwa huru. Kwa zote hizi ni haki za kisheria. Kwa hiyo hawa watu ambao wametajwa, vyombo vya ulinzi na usalama lazima vihakikishe kwamba vinawashughulikia. Kwenye ripoti ile, kwenye hotuba ile imetaja masuala kadhaa yanayohusu vyama vya siasa. Ukisoma ile hotuba, sisi wanasiasa tumetajwa mle ndani. Na kama tumetajwa mle ndani, vyama vina sheria yake. Hapa tunatoa wito kwa msajili wa vyama vya siasa kuhakikisha anaitisha baraza la vyama vya siasa haraka iwezekanavyo, ili twende tukajadiliane kwenye baraza yale yote ambayo vyama vimetajwa, tukajadiliane, tukaambizane, tukakosoane na tuone kwamba ni namna gani ambavyo vyama pia vitakumbushwa utii wa sheria ya vyama vya siasa na sheria zinginezo pasipokuwa na shuruti. Sababu lile jambo limetokea siku ya kupiga kura, maana yake inawezekana kabisa, bila shaka Mluya kwa sababu alikuwa mgombea urais, labda angelishinda na yale mambo yakatokea, mzigo ule ungekuwa ni wa Mluya, ama ungekuwa Doyo, ama Mheshimiwa Kisabia, ama Mwajojele, wale wote ambao waligombea, au Mheshimiwa Kyara waliogombea urais, ule mzigo ungekuwa kwao. Sasa imekuwa bahati mbaya au nzuri kwa sababu yeye ameshinda. Sasa sisi wagombea wenzake, kwa tathmini tuliyofanya kwenye vikao vyetu, tumwambie Mheshimiwa Rais mzigo ule sio wake peke yake, kwa sababu na sisi ni sehemu ya kushiriki uchaguzi uliozaa iliyotokea Oktoba 29, na kama tungeshinda sisi miongoni mwetu, maana yake alikuwa lazima aubebe mzigo huo. Asiwe mnyonge na asijisikie mpweke, mzigo ule tunasaidizana naye kuubeba. Sisi ni zao yaliyotokea. Watanzania tuna wajibu wa kujifunza katika masuala yaliyotokea Oktoba 29. Tujifunze kama somo ambalo hatupaswi kulirejea. Sisi tunaamini kabisa Oktoba 29 hapakuwa na maandamano. Hapakuwa na maandamano, ila palikuwa na jaribio la mapinduzi, kwa sababu vyama vyetu vinaongozwa na sheria, na sheria imetueleza ni namna gani ya kufanya maandamano.
Imetoa pendekezo kuundwa umuhimu wa katiba mpya ipatikane ifikapo mwaka 2028 ili itumike katika uchaguzi ujao. Ndugu zangu waandishi, hili jambo limebeba dhana nzima ya mvurugano wa kisiasa katika taifa letu. Na katika mazungumzo ya mwenyekiti alisema hili ni sehemu ya chagizo la vurugu ya tarehe 29.
Sasa mimi niombe mamlaka, hili jambo lifanywe haraka la mchakato wa muundo wa katiba mpya ili kuondoa mazonge ya kisiasa. Nazungumza mazonge kwa sababu gani? Wenzetu waliposema mabadiliko ya katiba ni muhimu, wakaona ni sehemu ya kukimbia uchaguzi. Sisi tukaona tuje kwenye uchaguzi kwa sababu huwezi ukakimbia changamoto za kisiasa. Na leo tutoe taarifa kwa umma wa Tanzania. Mmomonyoko uliopo sio wa kitaifa, ni wa wanasiasa ndio uliopo Tanzania. Nasema haya kwa sababu sijawahi kusikia taarifa yoyote kwamba Wakristo na Waislamu wanafukuzana majumbani, wapagani na Wakristo wanafukuzana majumbani. Sijawahi kusikia popote. Ama kuna basi la Muislamu halipandwi na Wakristo, ama kuna basi la Wakristo halipandwi na Waislamu. Sasa ukiniambia kwamba taifa lina mgawanyiko, lina mgawanyiko wa kisiasa, sio mgawanyiko wa kitaifa, kwa sababu taifa ni dini, kabila, ambao ndio jamii iliyowazunguka Watanzania. Sasa sisi kama wagombea na viongozi wa kisiasa katika taifa letu tumekuja kuwaambia Watanzania tunakwenda kuliponya taifa kupitia taarifa ya tume ya Jaji Chande, hasa katika mapendekezo ya kuundwa kwa katiba mpya haraka iwezekanavyo, lakini pia kuunda tume ya maridhiano kwa ajili ya kuridhiana. Hili ni pendekezo namba 5. Namba 4 ni katiba mpya ifanyike haraka iwezekanavyo. Namba 5 ni maridhiano. Lakini nipongeze hotuba ya Rais. Alisema katika mapendekezo yote ameyapokea, hasa mapendekezo ya kuunda tume ya maridhiano kwa ajili ya Watanzania kuridhiana. Na iomba mamlaka haya ambayo wameyazungumza na wameyapokea katika hotuba ya tarehe 23, sisi tunaiomba mamlaka iharakishe haraka, yanakwenda kuliponya taifa kisiasa na nchi kuwa na amani na utulivu kisiasa katika chaguzi zijazo.
Tume imetoa ripoti yake, lakini kuna baadhi ya wanasiasa wanatoa ripoti za kwao. Kwa hivyo mimi niwaambie Watanzania na niwaombe sana, Tanzania bado tunao uwezo wa kutatua matatizo yetu wenyewe, na hasa kama kweli wanasiasa tukiwa tayari tuondoshe unafiki, tuondoshe umimi, tukae meza moja ili kutatua matatizo yaliyotokezea Tanzania. Lakini kama hilo halitoshi, mimi niwaombe sana Watanzania, yaliyotokea tarehe 29 yametuathiri mpaka sisi Zanzibar, kwani wakati huo Zanzibar tumaliza uchaguzi na hakukuwa na vurugu, lakini matukio yale yametuathiri Wazanzibari, na hasa katika swala zima la kiuchumi. Tulikosa baadhi ya bidhaa ambazo zinatoka Tanzania bara. Lakini si hilo tu, hata wenzetu wa Tanzania bara na wao walikosa baadhi ya bidhaa ambazo zinatoka Zanzibar. Kwa hivyo mimi niwaambie Watanzania wote tuliathirika. Nirudie tu aliyosema Mheshimiwa Rais kwamba swala hili lisitokezee tena. Na Zanzibar tunashukuru, tunamshukuru Dr. Mwinyi, tumefanya uchaguzi kwa salama na amani, lakini haya yalikuja baada ya maridhiano na fujo ambazo zilitokea huko nyuma.
KM Online TV.